Naona mmekaribisha sisi kabisa. Mko salama? Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Bas, unajua hii kaunti ya Marsabit ni kaunti ya maana sana, sababu ni kaunti inajumuisha watu wote, na tunawashukuru sana kwa sababu tangu mkubaliane na mkasema mtaishi kwa amani, hakuna mambo ya kubaguana tena kwa kabila ama dini, mumechunga maneno hiyo. Jamani, mjipigie makofi. Ya pili, mimi najua kulingana na hii amani, maendeleo itatiririka hapa Marsabit chungu mzima. Mambo mengi ambaye pengine mungekosa kwa sababu ya watu kuvurugana itapatikana sasa maendeleo mingi, kwa sababu dunia hii inasonga mbele kama Kenya ile ingine. Isikuwe ati wakati viongozi wanakuja tunakuja kuzungumza maneno ya amani. Leo tumekuja kufanya mchango, siku ingine turudi mambo ya affordable housing, tukuje tufungue kiwanja, tuweke stima, tulete maji, tufanye mambo mzuri yote kama vile inaendelea kule Kenya mzima. Silikuwa siku mingi sana watu walikuwa wakikuja Marsabit ati wanakuja kuunganisha watu. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mlikubali na mkasema siasa ya kugawa watu kwa msingi wa dini ama kabila imepitwa na wakati. Tunataka viongozi ambao wanashikanisha watu wetu wote, na mimi ningependa kupongeza viongozi wenu wote hao wako hapa, kwa sababu hata kama siasa watu wanaweza kutofautiana, hakuna yule amechochea na kusema wananchi wapigane. Situwapigie makofi viongozi wetu tafadhali. Mimi nawaambia Mwenyezi Mungu azidi kubariki hao viongozi katika kazi yao. Siasa itakuja na itaenda, wa kushinda atashinda, ule mwingine angojee siku ingine. Kweli ama si kweli? Wananchi wabakie wakiwa na furaha, Marsabit isonge mbele, maendeleo ikuje pande hii. Ile maneno yote mzuri ambaye rais alituahidi wakati amekuja hapa 2022 wakati wa campaign iweze kupatikana hapa Marsabit. Na mimi najua wakati leo tunamrudishia rais ripoti, tunamwambia kitu ya kwanza, wananchi wa Marsabit wanakungoja kwa hamu na gamu. Nyinyi mmekuwa watu wa rais kwa muda mrefu, na mnajua tulipopata serikali ile shida ambayo ilikuwa, wale waliokuwa wametutangulia walikuwa wamekopa kila kona. Rais akapambana kwa miaka miwili kudhibiti mambo ya uchumi, kulipa madeni. Sasa hii mwaka ya tatu ndio mwaka ya kazi, na ndani ya hiyo kazi maneno ya wananchi wa Marsabit lazima ikuwe ndani hapo. Maneno ya barabara zenu, hospitali zenu zile viongozi wamezungumza hapa, na mambo yote ile ambayo wananchi wa Marsabit kwa muda mrefu wamekuwa wakisema, mpaka hata zile damu ambazo zimekuwa zikizungumzwa serikali hii mpaka serikali ile na haifanywi, itafanywa muhula huu ndani ya serikali hii ya William Samoei Ruto, kwa sababu hatuwezi kukubali Marsabit iwe inawachwa nyuma miaka nenda miaka rudi, alafu watu wanaanza kutuchekelea. Na nimeshangazwa sana juzi, mimi nimemsikia kiongozi mwingine ambaye naweza sema ni kiongozi mpumbavu, kwa sababu mawazo yake ni mawazo ya kishenzi sana. Yeye anachekelea wananchi wa North Eastern, anaanza kuweka propaganda, anasema ati sehemu hii hakuna maendeleo kwa sababu viongozi wanakula CDF na pesa ya county. Ningependa kuwaambia viongozi hao, CDF haifiki hata 1%. Pesa ya county ni 15% peke yake. 85% ile ilifaa kuja Marsabit imeenda wapi? Mambo ya kuchochea wananchi na uongo na fitina, ati kuambia ni viongozi wao ndio wamewanyima maendeleo, ilhali policy ya serikali ilikuwa ni kubagua maeneo kama haya. Hiyo ni mambo ya uongo ambaye haifai kuruhusiwa. Na nimemshangaa mwingine sana yule Kalonzo, ati hata yeye anakubaliana na mtu kama ule. Yet pahali anatoka kule Kitui iko nyuma tu kama hapa Marsabit. Basi wewe Kalonzo, kama unakubaliana na Wamunyoro kwamba viongozi wamekula mali ya wananchi, na kule Kitui nani alikula? Na wewe ndio umekuwa kiongozi miaka yote. Huyo mtu wako na akili kweli? Akili hakuna, si ndio?
Na hati yao ndio watu wanasema wanataka kuja kubadilisha Kenya. Wale watu wanawezana na Kenya kweli? Tunaanza kuletewa sarakasi hapa. Niliona hata mwingine juzi kazi yake ni kulala kwa mikutano. Akifika kwa mkutano ni kukula mkate na kulala. Kabla hata mkutano ianze ameanza kung'orota na tumbo kubwa. Na wakati yeye alikuwa minister wa security, kazi ilikuwa ni kunyonga vijana na kuwatupa kule River Yala. Hapa Marsabit, vijana wangapi waliuliwa hapa Marsabit? Kama huyo jamaa ndio mkubwa wa security. Alafu unatukujia hapa na Kiingereza kutuambia, hey, naweza badilisha Kenya. Kwenda badilisha bibi yako bana. Waja kutuambia ujinga ujinga. Unajua hii Kenya watu wana tabia mbaya sana. Wanafikiri ati wananchi ni wajinga, ati wananchi wanasahau. Saa hii unajitokeza unajifanya ni kama kitu unajua. Hata hii masomo ambayo wanaongelea, the education sector ilikuwa imeharibika sana 2022 wakati Rais William Ruto anachukua. Hakukukuwa na walimu kwa madarasa. Ndio maana William Ruto na serikali hii wameandika walimu 100,000 chini ya miaka 3. Vyuo vyetu vikuu, our universities were collapsing sababu ya madeni. Rais ameleta ile kitu inaitwa new funding model. University zetu sasa zimesimama. Madarasa haikukua. Rais amepanga budget chini ya miaka 3, tumejenga madarasa 25,000 ndani ya taifa letu la Kenya. Hao walipanga CBC bila hata kupanga wanafunzi wataenda wapi. Rais anafanya hafanyi. Alafu sasa wale waliharibu ati ndio wako wa mstari wa mbele kutukosoa. Ni washenzi si washenzi? Watu wawaje kufikiria ni kama wananchi ni watu wanasahau maneno. Barabara hii ambayo inaendelea kujengwa hapa Marsabit, mimi nimemsikia mwingine ambaye wakati yeye alikuwa Minister wa Finance hakuna kitu yoyote unaweza kuonesha hapa Marsabit alileta, ati anatuambia yeye na Uhuru ndio walipanga hiyo barabara. Kwanza Uhuru aliwahi kukanyaga hapa Marsabit? Kwa miaka 10 yeye akiwa rais hata hakuwa anajua kuna mahali inaitwa Marsabit. Alafu saa hii rafiki yake kutoka North Horr huko anatuletea Kiingereza na Kiswahili mingi. Mwambie hiyo siasa ya utapeli wawache na wasipotoshe wananchi. Nimependa sana vile Mheshimiwa Chachu ameongea. Amesema safari hii wananchi kutoka North Horr hawawezi kupiga mali ambao walipiga safari hii. Watakuwa ndani ya serikali kama wananchi wengine wote. Mheshimiwa Wario, na kuambia asante kwa sababu wewe unafanya kazi na sisi, na tutatembea na yeye tuhakikishe kwamba pia wananchi wa North Horr wamejumuika na wananchi wengine wote wa hapa Marsabit ili Marsabit iweze kusonga mbele ikiwa ni kaunti moja. Na washukuru viongozi wenu. Mimi nimealikwa hapa katika harambee hii na senator colleague mwenzangu Senator Said Chute, namwambia asante kwa kunikaribisha hapa, na nasema asante sana kwa sababu viongozi wote wanasema tutembee tuwe kitu kimoja ili Marsabit iweze kusonga mbele. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Nyinyi mko ndani ya chama chetu, chama ya UDA, Governor Abshiro ndani, iko na viongozi wote ndani. Wana Marsabit hoye! Tusaidie kina mama, tusisaidie? Tushikane nao, si ndio? Tusongeshe Farouk na tutaimba zaidi. Nimeletea kina mama shilingi 500,000, 500,000.
Yetu. Tosha. Tosha ku yetu.
Aya.
Asante sana.
Aya. Mimi nimeona huyu Aaron ako na maneno. Mnaona huyu Aaron anatafuta mwingine? Mnamwambiaje ni tu? Wacha tuite Mheshimiwa wa North Horr Ali aje azungumze na nyinyi. Wapi makofi ya Ali? Wapi hiyo music? Haya.
Harambee! Harambee! Wa vijana wetu harambee! Harambee wazee! Wakina mama harambee! Assalamu alaikum. Nageni keessan badhaadha. War nagaya yooyya. War jiruu yooyya. War jireenya yooyya. War kaayoo yooyya. Waan qara fiixee guddifnee Rabbi keenya galata deebiif. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na pia tunakaribisha viongozi wetu wote ambao wametoka Nairobi, wametoka Western, Taita Taveta, Northeastern na viongozi wote wa Marsabit County. Karibuni.